Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 19 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 mstari wa 41 hadi wa 51. Wayahudi wakaanza kunung'unika kwa kuwa alisema, mimi ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Wakasema, huyu si Yesu mwana wa Yusufu? Na baba yake na mama yake si tunawajua? Anawezaje basi kutuambia kwamba ameshuka kutoka mbinguni? Lakini Yesu akawaambia, acheni kunung'unika. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu kama Baba aliyenituma hakumvuta kwangu, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kama manabii walivyoandika, wote watafundishwa na Mungu. Yeyote amsikilizaye Baba na kujifunza kutoka kwake huja kwangu. Hii haina maana kwamba kuna mtu aliyekwisha kumwona Baba. Ni yule aliyetoka kwa Mungu pekee ndiye aliyekwisha kumwona Baba. Nawaambieni kweli, anayeamini anao uzima wa milele. Mimi ni mkate wa uzima. Baba zenu walikula mana jangwani wakafa, lakini hapa kuna mkate utokao mbinguni ambao mtu yeyote akiula hatakufa. Mimi ni mkate wa uzima uliotoka mbinguni. Mtu yeyote akiula mkate huu ataishi milele, na mkate wenyewe ni mwili wangu ambao nitautoa ili watu wote ulimwenguni wapate kuishi milele. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu, katika Dominika hii somo la kwanza tunaalikwa kujifunza kwamba uzoefu wa Eliya ni uzoefu wa kibinadamu ambao sote tumekuwa nao angalau mara moja au kwamba tunaweza kuwa nao katika maisha. Je, ni watu wangapi wamechoka na maisha, wanataka hata kufa ili tu waondokane na mateso? Malaika aliyetumwa na Mungu kwenda kwa Nabii Eliya anatumwa hata kwetu leo ili kuja kuwaokoa wabatizwa kama ilivyokuwa kwa Nabii Eliya, kwa kumletea mkate na maji. Wakati wa uhitaji kama huo, msaada wa aina hiyo ni muhimu, na Mungu huwatuma watu kutuletea msaada pale tunapokuwa tuna uhitaji. Ni msaada ambao unatupa matumaini kwamba sisi pia tunaweza kupata hali ngumu ya mateso katika maisha, lakini Mungu hawezi kukaa kimya. Anaweza kuwatuma watu fulani fulani, ama majirani, ama marafiki, ama ndugu, waje kutuletea msaada huo tunaohitaji ili tuweze kupata nguvu ya kutembea na kuendelea kupambana huku tukilinda imani yetu huku tukilinda imani yetu hata kama tupo katika mateso na taabu. Injili ya leo kwa upande mwingine inamtaja Yesu kama mkate wa kweli ambao umeshuka kutoka mbinguni ili kutulisha sisi sote ambao tuna njaa. Watu wananung'unika kwa kauli hii ya Yesu kwamba yeye ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Wanajiuliza, anawezaje kuwa mkate ulioshuka kutoka mbinguni? Yesu anawakemea akisema kwamba hakuna mtu anayeweza kumchukulia kama mkate ulioshuka mbinguni kama hajapewa fursa hiyo na uwezo huo na Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe ndiye aliyetuumba na kisha kutuvutia kwa Yesu. Ndiye yeye mwenyewe anatufundisha mambo ya kimungu, mambo yanayomhusu hata mwanaye. Si kwa matakwa yetu kumbe tumeamua kumfuata Yesu na kuwa na imani ambayo tunayo, bali ni kwa takwa lake Mungu Baba ambaye anatuita na kutufundisha na kutuelekeza ili kuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Kumbe ni neema tu kutoka kwa Mungu. Naam, kama Mungu angalitaka sisi tuzaliwe katika nchi ya Kiislamu, pengine tusingekuwa Wakristo leo, kwa sababu yote ni matakwa yake. Yeye ndiye anayetuvuta kwake, ndiye anayetufundisha. Kumbe Mungu alitaka na anaendelea kutaka kwamba wewe na mimi tumjue mwana kupitia yeye, kupitia Mungu, kupitia mwana pekee na kupitia kwa Roho Mtakatifu, ili tupate njia ya kurudi kwake ambaye ni chanzo cha uzima kwa viumbe vyote. Katika maisha ya kila siku tunajua kwamba wakati fulani tunahitaji mkate, yaani msaada wa kimwili, lakini maana ya maisha hutolewa na Yesu katika neno lake, kwa sababu mkate unatosheleza njaa ya leo tu, Lakini kesho ni siku nyingine, na kila mtu atalazimika kupata nguvu kuyashinda matatizo mapya kwa uamuzi sahihi. Yesu ndiye tunayemhitaji zaidi ya ule mkate wa kawaida. Yeye ni zawadi ya kweli kutoka kwa Mungu yenye uwezo wa kutimiza matarajio yetu ya kina na bila kuchoka. Kwa hiyo Yesu anathibitisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu pekee anayeweza kuulisha mioyo yetu na kuiridhisha ili tusiwe na njaa wala kiu tena. Mapambano yetu sio ishara ya imani yetu ndogo kwa Mungu, bali ni mahali ambapo Mungu anajiweka karibu nasi na kutulisha chakula ambacho kinatupa nguvu ya kuendelea katika safari yetu ya kupambana kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa kuwa chakula hiki kwetu sisi waumini ni Ekaristi Takatifu, tusiogope kushiriki katika karamu ya Ekaristi Takatifu eti kwa sababu sisi ni dhaifu au si wakamilifu au tumejaa dhambi nyingi au hatustahili kumkaribia. Mkate uliotolewa na malaika wa Bwana kwa Eliya, divai na mkate iliyoshuka kutoka mbinguni, sio thawabu iliyotolewa kwa wale walio wakamilifu, wasafi na wenye nguvu katika imani, bali ni lishe inayotolewa na Mungu mwenyewe bure kabisa kwa wale walio wake, ili waweze kuwa na nguvu, hasa sio ya kimwili tu, bali hata ya kiroho, na haswa ya kiroho. Kila ampokeaye Kristo anapata nguvu hizo za roho na mwili. Na kwa wale ambao wamepoteza nguvu hii kwa sababu ya udhaifu wa kimwili na wa kiroho, nao pia wanapompokea basi wanazipata upya nguvu hizo za kimwili na kiroho kutoka katika utu wenyewe ya Yesu Kristo. Yesu anataka kubaki daima kwetu kama yule ambaye anajitoa ili tuweze kuwa na uzima na tuwe nao tele. Yesu anataka tubaki daima katika hema la mioyo yetu. Yesu anataka kubaki daima katika hema la mioyo yetu, na hivyo kuongoza matendo yetu, maneno yetu na utume wetu wa kila siku. Katika Biblia, kunung'unika ni sawa na kukataa kuamini. Ni tamko la uhasama, ni kujifungia au ni kujifunga kabla ya pendekezo kutoka kwa Mungu. Lakini tunajua kwamba Mungu anajitoa mwenyewe kwa sababu anapendekeza kwetu tumfuate, lakini hamlazimishi mtu. Anabisha mlango lakini hauvunji ili kumlazimu mtu. Anatoa mwaliko huru kwetu sote. Imani ni zawadi ya Mungu, lakini pia ni tendo la uhuru. Kila mtu anaitwa kuwa na imani, lakini si kila mtu anajibu kwa imani. Lakini nani anayekuja kwa imani? Wale wanaotenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu wanakuja kwa imani. Wale wanaonung'unika wakiona wengine wanaenda kumpokea Kristo kwa maana ya Ekaristi Takatifu au Bwana wetu, lazima waache, kwa sababu Yesu alijitoa mwenyewe kama mkate kwa wenye njaa ambao wana lengo la kutokuwa na njaa tena, la kutokuwa na kiu tena, na yeye alijitoa kwao au anajitoa kwao kama lishe ile ambayo ni muhimu ya kuondoa njaa na hata kiu, lishe ya umilele. Ndivyo basi tunaalikwa kutokuwa waamuzi. Tumwachie Yesu Kristo awe mwamuzi mwenyewe. Nani anayefaa au hafai kupokea Ekaristi Takatifu? Nani anayefaa au hafai kumpokea yeye katika maisha yake? Hata hivyo, Yesu mwenyewe alisema alikuja mbinguni kwa ajili ya wadhambi, wale wasio na moyo ambao ni safi, wale ambao wenye shida, wale wenye mahangaiko na kadhalika, ili waweze basi kupata pumziko kwake. Hivyo ukiona watu wameingia kwenye foleni kwenda kupokea Ekaristi Takatifu, acha kuangalia kwa jicho la husuda, kwa sababu hata kama basi unaona ni wadhambi, ujue Kristo alikuja kwa ajili ya hao ili waweze kuongoka. Na ukweli ni kwamba kama wanaweza kumpokea Kristo, Kristo huyo atawapa nguvu ya kuweza kupata uongofu wa kweli. Wewe unapoenda kupokea Ekaristi Takatifu, usiangalie jirani yako naye anayepokea, kwa nini anapokea, au na yeye mbona ana hali hii na ile. Mpokee Kristo kwa imani, akusaidie, awe nguvu kwako, uweze kuhiji vizuri hapa duniani na mwisho kwenda kumfikia kule mbinguni. Yeye amejitoa kwa wote, hajajitoa kwa wale ambao ni watakatifu au wakamilifu. Alikuja kwa wale ambao sio wakamilifu Wale ambao ni wenye dhambi, wale ambao wana shida. Kama wewe unajiona ni mkamilifu, basi usitake kwamba Yesu akuchague wewe tu. Kuwa mnyenyekevu, jione hata katika utakatifu wako basi kuna kitu unakosa, na ndio maana unaenda kumpokea Kristo ili aweze kukupa nguvu za kupambana na kusonga mbele. Kwa haya machache basi nakutakia ndugu yangu Jumapili njema na baraka tele kwako na familia yako. Daima tambua tupo kwa pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.